Aya, asanteni sana waheshimiwa wabunge. Asante sana. Nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo, atafuatiwa na Mheshimiwa Jessica Msamba Tavangu. Mheshimiwa Hussein Nassor Amar ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kupata nafasi hii, nami niungane na wenzangu kumpongeza sana sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya heshima kubwa ambayo ameiletea nchi yetu. Mheshimiwa Spika, tuzo hii ya Babacar Ndiaye 2022 imetolewa kwa mtu mashuhuri. Nilikuwa naangalia tofauti kati ya mashuhuri na maarufu. Mashuhuri ni mtu ambaye amejulikana kwa jambo jema. Maarufu anaweza hata akawa maarufu kwa mambo mabaya. Kwa hiyo sasa tuna rais ambaye ni mashuhuri duniani, amejulikana pamoja na mambo mengine, ujenzi wa miundombinu ya usafiri na usafirishaji. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais alipoapishwa, mojawapo ya kauli mbiu zake kubwa sana ni kuifungua nchi na kukuza uchumi. Mheshimiwa Spika, uchumi na miundombinu ni sawasawa na chakula na vyombo vya kulia chakula. Miundombinu ndio inayofikisha uchumi kwa wananchi. Kwa hiyo mtu unaweza ukakuza uchumi wa nchi yako, lakini kama miundombinu hakuna, uchumi ule faida zile zikashindwa kufika kwa wananchi wako. Kwa hiyo tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwamba amedhamiria kwamba uchumi huu unaokuzwa uwafikie wananchi, hasa wale wadogo, hasa wale wa maeneo ya vijijini. Ndio maana tunapata fedha nyingi kwa ajili ya barabara za vijijini na maeneo mengine. Mheshimiwa Spika, nchi hii ni pana sana, ina eneo kubwa, inahitaji mtu mashuhuri kuweza kutengeneza miundombinu ya kufikia nchi nzima. Mheshimiwa Spika, kwa kweli pamoja na yote ambayo yamesemwa juu ya miradi tunayoiona kwa macho yetu, miradi ya reli, miradi ya ndege, miradi ya meli na kadhalika, lakini hayo sisi Watanzania tunayaona kabisa na wala hatuna haja ya kuambiwa na mtu. Kinachonifurahisha ni kwamba hata dunia imeona haya yanayofanyika na kuweza kumfikisha mama hapo. Lakini la pili, nilipenda kwa vile makao makuu ni hapa Dodoma na bunge hili tunazungumzia kutoka Dodoma, nilisoma taarifa ya tathmini ya ile tume iliyotoa zawadi hii. Mojawapo ya vitu ambavyo walivizungumzia ni barabara hii ya Ring Road ya Dodoma. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba watendaji wetu watahakikisha kwamba inamalizika kwa wakati ili mwaka ujao tupate zawadi nyingine kubwa zaidi kuliko hii ambayo tumepata kwa sasa hivi. Mwisho, Mheshimiwa Spika, nizungumzie tu hotuba ya Mheshimiwa Rais wakati anapokea tuzo hii, jinsi ambavyo imetuma ujumbe kwa dunia. Jambo la kwanza ambalo nimelinoti kwa umuhimu sana ni kwamba Mheshimiwa Rais wakati anapokea tuzo hii alitambua mchango wa watangulizi wake katika kufikia hapo alipofikia. Kipekee kabisa alitambua mchango wa serikali ya awamu ya 4 chini ya Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, akatambua awamu ya 5 chini ya Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Spika, huu ni ujumbe kwa Afrika kwamba nchi inapokuwa na utaratibu wa kubadilishana madaraka kwa amani na kwa katiba na sheria, wananchi wanapata faida kubwa ya mwendelezo wa mambo mema ambayo yalikuwa yakifanyika, tofauti na pale ambapo tunabadilishana kwa kupambana. La pili, Mheshimiwa Spika, liko jambo ambalo limejibiwa kwa vitendo na tuzo hii. Pamekuwa na hitaji kubwa la kusema au pamekuwa na dhana kubwa kwamba tunahitaji maono ya kitaifa, tunahitaji maono ya kitaifa. Fine. Lakini sasa hapa kuna majibu ya vitendo kwamba kuna uendelezaji wa mambo ya awamu zilizopita, sio kwamba kila awamu inakurupuka na jambo lake. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kipekee kabisa nilipongeze bunge lako tukufu kwa kuja na azimio hili. Nimpongeze kipekee dada yangu Mheshimiwa Zainab Katimba kwa kutuongoza kwenye hili, na ninaunga mkono hoja hii, na naomba waheshimiwa wabunge tuunge mkono hoja hii kwa nguvu zetu zote. Asante sana.